Wanakwenda kuzipata ladha zile ambazo wamezoea kuziona ona.
Mabibi na mabwana, tunaomba kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa
Matimu captain wa timu zote mbili na wanaambiwa haya, mmekuja Zanzibar, basi pokee na zawadi hii ya Zanzibar Dolls, moja ya kitambulisho ambacho kinavitambulisha visiwa hivi vya Zanzibar.
kwa ajili ya kuongeza ushirikiano na mapenzi mbalimbali ya kukuza mpira wa miguu hasa kwa nchi hizo mbili.
Vita ya makocha hawa, lakini kwa haraka haraka line up kwa upande wa kikosi cha Zanzibar, mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, Ibrahim Ahmed Said, Ibrahim Mkoko Ali Ibo Mkoko, Mohamed Othmani Manga, Ali Humudi Badru, Abdul Nasir Asa Mohamed.
Uganda Muhammad aliyevalia jezi nambari 2, Abdulaziz Makame aliyevalia jezi nambari 4, Rashid Mohamed Isaka aliyevalia jezi nambari 22, Isaka Saidi Musa aliyevalia jezi nambari 5, Mutala pamoja na Hakim Kiabuka.
Haya, kocha Saleh Ahmed Machupa, miongoni mwa makocha ambao wana uzoefu mkubwa kwelikweli, hatuna shaka na uwezo wao. Basi kipenga kimeshapigwa. Kocha Militon Chiroe Doevich yuko pale. Said Keyuna peleka mpira juu kule, amemwona Hakim Kiwenuka, jaribu kujikunjua, lakini mpira unakuwa mwepesi kabisa. Haya, Rashid ingia ndani, weka cross, babatiza mgongo mpira ule pale Walter Okora, na inakuwa ni kona ya kwanza. Iko ndani kule, kataliwa, niko ndani kule, nzuri kabisa, refu kule kwa Hakim Kiwenyuka. Hakim bado kunao, jaribu kukunjuka mpira pale, unakwenda nje, unakuwa mrefu kabisa. Travis takumkunjua mtu kakataa, mpira pale wanao Uganda, ingia ndani kule, punguza nafasi ile pale, mekataa. Haya, iko ndani kule. Haya, mekwa pasi, mekewa Travis bado pembeni kule, James ingia ndani, Begisa eka cross ya chini chini, nafasi ile pale, kwenda mpira nje, toa mpira nje. Abdallah Khairi Sebo, head coach Geita Gold, umetangulizwa. Haya, mpira mzuri pale kuna Hakim Kinuka, toa pasi, nafasi nzuri pale, ukunjuka ile, kula besela, mekula mtambo wa panya. Mateo Antoni eka pasi kwa Mabadi, Maulidi Mabadi. Haya, yeye na walinzi wawili, Mabadi, Mwalimu Mabadi kampindua mtu, kwa James memwaga marashi ndani kule, gonga kichwa, lakini mwamuzi anamwambia kabla kugonga kichwa litenda madhambi na wako mpira chini huo. Naingia Hassan, takuja kukumalizia kikosi baadaye. Adeyum jeza marashi ndani kule, Mateo anafanya nzuri kabisa mpira huu. Mateo Antoni anajaribu kukunjuka, lakini mpira umesafiri pasi na kuwa na nauli. Basi dakika 40 kipindi cha kwanza, nusu hii ya kwanza.
Kwanza kipindi cha kwanza zimekamilika mchezo wa kimataifa wa
Mwamuzi wa kati Nasur Salum Msomali ndiye ambaye anakwenda kuzisimamia sheria za mchezo wa mpira wa miguu. Basi Ibra Sangula, Isaka Said amechelewa. Haya, wanaondoka Uganda the Cranes sasa, wekwa mpira pembeni kule, eko cross chini chini, nafasi ile, kwenda mpira nje ule pale, Haya, Udambule Walter, umeachwa ile nafasi nzuri, pigwa ile, nakataa bado, ndosha juu, bado kino la hatari. Travis, mabadiliko yanafanyika, natoka Derek Ndahiro, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Martin Kiza. Mkoko tena. Haya, Ishaka Said, Hassan Cheda, Cheda nyakabida mlango. Mabadi sasa apenyeziwa kwenye njia, pasi safi ile, mempunguza wa kwanza, eka nzuri kabisa Hassan Ali Cheda, nafasi nzuri Ibrahimu Mkoko.
Anakwenda kutoa tabasamu mororo kabisa na furaha lukuki kabisa kwa mashabiki kutoka visiwani Zanzibar. Angalie pasi ile pale, akaisusia Abdul Nasir Asa Gamal, ikamkuta Ibrahim Imu Mkoko,
Dakika ya 77 Zanzibar Heroes wanapata bao la kuongoza lililofungwa na mchezaji Ibrahim Mkoko Ali alivalia jezi nambari 25.
kapeleka kombora ile pale moja kwa moja likasogea kwenye kimia. 1-0. Moses Waiswa na kwa pasi chini chini, Mutiaba bado, James Begisa kwenye njia, Martin Kiza Yesu Majaro ile Anatoka Ishaka Said Babu, kiungo wa timu ya KMKM. Inakuja kuwekwa sawa safu ya ulinzi kwa upande wa timu ya Zanzibar Heroes kutokana na kimo chake. Haya, James nitia mchuzi, lakini mchuzi wake umekuwa ovyo na red card, anakula red card Mato Roja. Amekula umeme hapa na inawezekana akazidi kuigharimu pia timu hii ya Uganda the Cranes. Ibrahim kamwambia haya, kula umeme huo, kapumzike. Benchi la ufundi limekuwa gumu kweli kweli, haliamini kinachotokea. Inawezekana ambayo wameulizwa na vijana wa Zanzibar Heroes. Martin Kiza ametoa pasi kwa Ibrahim Juma, anakwenda mpira kule Juma. Abdul Nasir Asaga Mali anakwenda kupewa kadi ya njano na ambaambiwa umefanya makosa. Ibrahim Ame yule na upiga mpira pale, akapita mlango Ahmed Ali Salula. Wanakwenda kuhakikisha furaha inabakia kwa Wazanzibari. Abdulaziz Makame Bui kamna mtu kikoi, kanzu ya maana ile pale. Mutiaba natoka msitu ile pale, nafasi nzuri Mutiaba bado. Mwamuzi anasema amefanya madhambi. Mashabiki wamefurahi kweli kweli. Said Keyune, Ibrahim Juma, Majaro ndani kule, nafasi ile ilikuwa shambulizi zuri kabisa limefanywa na timu ya Uganda the Cranes. Napambana bado Mkoko, Mutiaba, Travis. Na dakika 90 za mchezo huu zimemalizika hapa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, na zimekamilika kwa ushindi mwembamba kabisa wa bao 1-0 kutoka kwa vijana hawa Zanzibar Heroes.